Ninawatakia ninyi nyote neema ya Yesu Kristo asubuhi ya leo. Ninajaa na moyo wa shukurani sana kusimama mbele ya taifa la Mungu ili tupate pamoja kumsikiliza Mungu. Nashukuru Mungu sababu ni mwaminifu na anajaa wema na fadhili. Namshukuru kwa namna anavyoendelea kutushughulikia hata kama tunapitia maisha mazito, lakini Mungu ni mwaminifu, yuko pamoja na sisi daima. Wewe ambaye uko hapa, kitu ambacho nataka kuambia ni kwamba kuna yule anayekujua zaidi kuliko mimi. Haleluya! Kuna yule anayekujua zaidi sana kuliko rafiki yako, kuliko mama yako, kuliko baba yako, kuliko mkubwa yako wala mdogo yako, kuliko mchungaji wako. Na yule ambaye anayetujua zaidi ni yeye ambaye ninataka asubuhi ya leo kutangaza jina lake. Haleluya! Sitakuwa na maneno mengi zaidi sana. Neno fupi ambalo tutazungumzia pamoja tutalisoma katika kitabu cha Kutoka. Katika kitabu cha Kutoka tutasoma ile versi yake ya 13. Tafadhali, sura 13 ya kitabu cha Kutoka versi ya 21 hadi 22. Kutoka 13:21 à 22. Tusome katika jina la Yesu tukiwa wima sisi wote. Tusome Kutoka 13 21 hadi 22. Mchana Yawe aliwatangulia katika mnara wa wingu kwa kuwaonyesha njia, na usiku aliwatangulia katika mnara wa moto kuwaangazia, kusudi waweze kusafiri mchana na usiku. Mnara wa wingu wakati wa mchana na mnara wa moto wakati wa usiku haikukosekana kuwatangulia Waisraeli. Amen. Tukae. Natangulia kusema kwamba kuna yule ambaye anajua kila mmoja wetu hapa. Kuna yule ambaye anajua mahitaji ambayo uko nayo kwa sasa. Kuna yule ambaye anafahamu shida ambayo unapitia kuliko mimi. Kuna yule macho yake inaangalia ndani sana na inaona mahali ambako macho ya wanadamu haioni. Kuna yule ambaye anaweza yote na ni mmoja tu, na yeye ndiye tunataka kutangaza kwa dakika chache hapa. Tumesoma hapa katika kitabu cha Kutoka, na hapa ni habari za taifa la Israeli wakati wanatoka Misri. Ukisoma Biblia inatuambia ya kwamba wakati wanatoka Israeli anatoka Misri, Mungu na wako wanaelekea Kanaani, Mungu hakutaka awapitishe kwenye njia ya Wafilistini. Ni vile Biblia inasema, sababu ndio njia yenyewe ilikuwa fupi ya kuwafikisha karibu sana, haraka sana Kanaani. Lakini Biblia inasema ya kwamba aseme Mungu akawapitisha munjia ya mapindupindupindu, munjia ya mabifurcation, munjia ya maturnire mbalimbali. Kwa Kiswahili akawapitisha munjia za malukumba. Wale wenyewe wanaendaka Bukavu wakipitia Rwanda wanajua malukumba ndio nini. Malukumba inakuwa kana shida yake. Kuna wenyewe wanapita malukumba inabaletea kizunguzungu. Bamingi wanatapikaka mwa ile njia. Nilipitaka mule siku moja na mwenzangu akasikia mbaya, akasema sitapitaka tena mwa ile njia. Ni njia ya mapindupindu. Na ni vile pia taifa la Israeli Mungu akawapitisha njia ya jangwa. Lakini hapa ambako tumesoma, hata kama walipita katika njia ile, Mungu hakuachilia. Mungu alitembea na wao. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa pamoja na wao. Na ndio maana ukisoma pale kwa ile verse yake ya 20 inasema, basi Waisraeli wakaondoka Sukoti wakapiga kambi kule Etamu kwenye ukingo wa jangwa. Kiswahili nyingine inasema kwenye mwisho wa jangwa. Halafu pale mchana Yawe aliwatangulia. Mungu awatangulie mchana wa leo. Akawatangulia katika mnara wa wingu kwa kuwaonyesha njia. Tomaso na wengine wakamwambia Yesu, sasa baba, unatuambia tunajua njia, hatujui wewe unaenda wapi, utuonyeshe njia. Akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa kupitia kwa njia ya mimi. Na Mungu anatembea na wao. Biblia inasema ya kwamba mchana akawatangulia katika mnara wa wingu kwa kuwaonyesha njia. Fransa inasema niwe, si vile kungutu awaonyeshe njia. Ile ni mchana. Na usiku aliwatangulia katika mnara wa moto kuwaangazia kusudi waweze kusafiri mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni habari za safari. Safari haikuwa nyepesi. Mimi kama ninaandaa safari sikuwa tranquille. Nisikia niko vraiment très troublé. Akili yangu iko sawa vile inacheza wakati ninaandaa safari. Lakini katika safari zote za watoto wa Mungu, Mungu anawatangulia. Haleluya. Mungu anawatangulia. Kutangulia ni kusema anaenda mbele. Uko shuhuda wa wewe mwenyewe kwa kila safari ambayo umefanya, namna gani Mungu alikutangulia. Haleluya. Halafu nataka nizungumzie kidogo tu kuhusu utukufu wa huyu Mungu. La gloire de Dieu. La gloire de Dieu manifestée. Utukufu wa Mungu unaoonekana.
unaodhihirika. Na pamoja na ile, nataka nikuambie kwamba thème kubwa yetu ni ile, na nilichomola ndani ya ile thème, sous-thème ambayo tutazungumzia kwa dakika chache, quand la gloire n'est plus, wakati utukufu hauko tena. Wewe peke unaweza ongeza sasa vingine, kama utukufu hauko, si la gloire de Dieu n'est plus. Nawaza nyuma ya mafundisho ya mahubiri utaongeza wewe peke sasa. Maana kama si complète. Trois points de suspension. Quand la gloire n'est plus, kama utukufu hauko, quelle est la suite? Alléluia. Ninaposema kuhusu utukufu hapa wa Mungu, ninataka kumaanisha kwamba Mungu ni mtukufu. Niliambia wenye tulikuwa nao siku ya tano asubuhi, nikasema kwamba kuna mambo matatu ambayo iko assimilé au inalinganishwa na Mungu au utukufu wa Mungu. Tunaweza kukamata utukufu wa Mungu kama vile nikamwambia adjective, sio vile? Nikauliza banga adjective ndio nini? Akajibia. Haleluya. Tunaweza kuilinganisha pia kama jina. Tunaweza kulinganisha kama vile tendo. Jina, Mungu ni mtukufu. Haleluya. Dieu est glorieux. Ça c'est l'adjectif. Ni qualifié. Lakini katika utukufu wa Mungu, Mungu anajidhihirisha kila wakati kwa njia mbalimbali kwetu sisi wanadamu. Mungu anaweza kujidhihirisha kupitia uumbaji wake. Angalia kwanza vile uko wabie. Suko wabie. Nani anajiona iko mbaya humu anyoshe kidole asimame. Sasa mimi nakuwa kwa mbaya. Usiangalie mwenye uko pembeni, wewe peke. Hakuna. Sasa mimi niko mbaya. Na niko na sura ya mbaya humu leo. Sura ya mbaya. Sura ya mbaya inakuwaka. Eh, badada, sura ya mbaya inakuwaka. Ninauliza jo badada. Badada, sura ya mbaya inakuwaka? Ndio. Jo ya yeye sura ya mbaya. Yenye haina mafuta. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, na ni pale unapaswa kuelewa. Kitabu cha Mwanzo inasema hapo mwanzo aliumba mbingu na nchi, na anaendelea uumbaji wake. Akafika sasa kuumba nini? Mwanadamu. Lakini katika kuumba kila kitu, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaona ni vema. Haleluya. Nani ndio alikuumba? Eh? Sasa wewe uko mfano wa Mungu. Na mimi niko mfano wa Mungu. Yaani uko na sura ya nani? Uko na sura ya Mungu. Eske ile sura ya Mungu uko na jirepresente ya ayo inafanana naye? Eske iko nyekundu, eske iko mweusi?
Eske iko na matashi au haina matashi? Makovu. Eske iko na chunuku au haina chunuku? Sura ya Mungu. Ya, Yesu apewe sifa. Anasema kila chochote alichokiumba ni chema, yote ni mzuri, yote ni bien. Yaani wewe ambaye unaitwa kiumbe cha Mungu, Mungu anajidhihirisha kupitia wewe. La gloire de Dieu se manifeste à travers toi. Haleluya. Yaani nataka kusema sisi hivi tumekuja humu sisi wote asubuhi ya leo tumekuja na utukufu wa Mungu. Tumetembea na utukufu wa Mungu. Tunakaa humu na utukufu wa Mungu. Tukielewa na kujua ya kwamba nous sommes sa créature. Lakini pia Mungu anajidhihirisha kupitia maevenema za historia. Nikumbuka namna gani wengine waliishi. Ukiona namna gani Mungu alijidhihirisha kwa watumishi yake. Kuanzie kwanza kwa Abrahamu, namna Mungu alijitukuza kupitia yeye. Unaendelea hata kuviana bajeni, Mungu anajitukuza kupitia bajeni. Haleluya. Ona namna gani alijitukuza kwa Yusufu. C'était un jeune non marié. Baselibateri mjambo. Baselibateri mko humu. Mko baselibateri humu. Célibataire inakuwa na féminin. Mimi nasema bajene, banaume na bana, bafille na bagarçon. Mfanane Yusufu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Yusufu alikuwa na sura ya kutamanika, sura nzuri, sura ya kupendeza, mpaka ikatishia mke wa nani? Wa Potifa. Sura tu. Ule mwanamke tumwache, tuingie tu kwa Yusufu. Sura yake. Mungu awape sura nzuri. Na amekwisha kuwapa hayo sababu aliwaumba. Kila mmoja atawaona awafurahie. Kila mmoja atawaona awapendi. Haleluya. Utukufu wa Mungu unaweza kujidhihirisha kupitia utu wa Yesu Kristo na matendo yake. Mungu alijidhihirisha kumpitia mwana wake Yesu Kristo na katika matendo ya Yesu Kristo. Tunaposoma Biblia tutaona kwamba kidini utukufu wa Mungu unalinganishwa na uwezo na mamlaka yake. Mungu anajidhihirisha kupitia uwezo wake. Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye uwezo wote. Bwana Yesu asifiwe. Sa puissance. Ndio maana ninataka nikwambie kwamba leo ni leo ya transformation. Sababu hakuna aliyekutanana na nguvu hizi za Mungu akabakia vile vile alivyokuwa. Wote walikutanana na hii nguvu za Mungu ambazo zinadhihirisha utukufu wake, walibadilika. Haleluya. Lakini Mungu tunayemtumikia pia anajidhihirisha kupitia wema wake, wema wa Mungu. Na Wafaransa wanasema asili anajidhihirisha kupitia sa majesté, yaani heshima. Mungu anastahili kuheshimiwa. Mungu anastahili heshima. Tumheshimu Mungu sababu ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasema kwamba quand la gloire de Dieu n'est plus, wakati utukufu wa Mungu hauko. Ndio maana ninataka sisi kama kanisa tualike utukufu wa Mungu katikati yetu.
Sababu kama utukufu wa Mungu uko katikati yetu, utatenda mambo makubwa, utabadilisha mambo mengi hapa. Utukufu wa Mungu. Wafransa wanasema aseme le péché n'ajoute jamais dans la vie d'une personne, de quelqu'un. Dhambi haiongeze kitu ndani ya maisha ya mtu. Dhambi haiongeze kitu, haizidishe kitu ndani ya maisha ya mtu. Mahali ambako dhambi iko, kuko toujours, Wafaransa wanasema aseme il y a toujours des retranchements, yaani kuna kitu ambacho kinapunguka. Là où il y a le péché, il y a toujours soustraction. Yaani mwe. Là où il y a le péché, il y a toujours division. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanifuata. Mahali ambapo kuko dhambi, kuko matengano. Mahali ambapo kuko dhambi, kuko vita, kuko magomvi. Mahali ambapo kuko dhambi, kuko makritike negative. Wandugu, tunaishi nyakati ngumu sana, nyakati nzito. Tunaishi wakati ambako yale ambayo yalionyesha utukufu wa Mungu imepungua, hata makanisani haiko. Tunaishi nyakati ambako ile ambayo ilikuwa inaleta utukufu wa Mungu imeondoka na inakuwa remplacée na ile ambao Wafransa wanaita le feu étrange ou feu étranger, moto wa kigeni. Iko vigumu leo kuona ndani ya jamii, katika societe, utukufu wa Mungu. Ndio maana tunasoma katika Waroma 3, kisoma Rome 3:23 inasema wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Tous. Ile tusi ndio wewe na mimi. Tumefanya dhambi na kwa sababu ya ile utukufu wa Mungu umepunguka. Utukufu wa Mungu ndio presence ya Mungu. Yaani mahali ambako Mungu yuko amejitukuzaka, anaonekana. Utukufu wa Mungu iko kwanza kuonekana kwake, la manifestation de l'être de Dieu. Acha nikwambie secret. Mungu iko kwanza mbele afanye kitu. Sijui kama unaelewa. Dieu est d'abord avant de faire. Inafaa kwanza Mungu awe ndani yako, awe pamoja na wewe kusudi mambo itendeke vizuri.
Amen. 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 Yes.
Hautaambia Mungu, Mungu nataka unipe pesa na haiko ndani yako. Inafaa kwanza awe ndani yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatutaambia Mungu, Mungu leta uamsho.
Hapa na Mungu hayuko hapa. Kama Mungu yuko hapa, uamsho utakuwa tu. Haleluya. Kama Mungu yuko hapa, kila kitu kitatembea sawa sawa. Kile ambacho tutamwambia afanye atakifanya. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mais d'abord awe. Eske iko ndani yako? Unamwamini? Huyu Mungu ambaye tutatangaza utukufu wake ni Mungu mtakatifu. Ile sana. Na ndio maana kwa sababu yuko mtakatifu hatolere dhambi za aina yoyote ile. Haitolere dhambi. Tusomee Isaya 6. Isaya 6 1 à 2. Isaya 6, mwenye anapata anaweza kusoma haraka. Isaya 6 1 2.
Isaya sura 6 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
nalimuona Bwana
nalimuona Bwana
ameketi katika kiti chake cha enzi
anaketi kwenye kiti chake cha enzi kilicho juu
kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikajaza hekalu.
Ndio.
2 mwisho inasema, juu yake walisimama maserafi,
Juu yake maserafu walisimama,
na kila mmoja alikuwa na mabawa 6.
na kila mmoja wa maserafu wale alikuwa na mabawa 7.
Kwa mawili aliruka uso wake, na kwa mawili aliruka. Amen.
Uendelee mpaka 5.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake,
Wakaitana kila mmoja na mwenzake, wakasema, mtakatifu, mtakatifu.
wakasema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Dunia yote imejaa utukufu wako.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika
Misingi ya vitingisi ikatikisika
kwa sababu ya sauti yake
kwa sababu ya sauti yake.
aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
Nyumba ile ikajaa moto.
5 mwisho inasema, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana mimi ni mwenye midomo michafu,
Nikasema, ole wangu mimi. Mimi ni mwenye midomo michafu.
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
Na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu.
na macho yangu yamemwona Mfalme,
Macho yangu imeona Bwana, Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi. Amen.
Haleluya. Haleluya. Mahali ambako kuna utukufu wa Mungu panatikisika. Mahali ambako utukufu wa Mungu huko kunakuwa bouleversement, kunakuwa transformation ya mioyo, kunakuwa transformation ya akili, kunakuwa transformation ya afya, kunakuwa transformation ya maisha ya kawaida. Haleluya. Ndio maana inabidi kila wakati tutembee katika utukufu wa Mungu. Na mwandishi mmoja anasema, grandir dans la gloire de Dieu. Watoto wa Mungu wanahitaji kukomaa katika utukufu wa Mungu. Haleluya. Waimbaji mnahitaji utukufu wa Mungu katika huduma yenu. Kama utukufu wa Mungu uko katika huduma yenu, huduma ile itapata thamani kubwa. Haleluya. Fa Mungu awe katikati yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Nous devons vivre cette gloire. Na hiyo ndio ulizo kubwa. Eske tuko tayari? Eske tuko disponible kwa kuishi utukufu wa Mungu? Mungu.
Wafaransa wanasema il est du domaine du secret. Haleluya. Mungu anaopere ma miracle secrètement. Huwezi kuelewa. Sijue kama uko na mtoto una eski unaona kama iko na komala. Asema hiyo aishaongezeka santimetri 3. Aishaongezeka santimetri 10. Tunashituka aishakuwa mrefu kuliko Hezekia hapo. Unakutana yeye alishakuwa mrefu kuliko wewe. Mungu anafanya vitu msekere. Kuko sekere ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Vile Mungu atakubariki, atakubariki msekere tu. Wengine watakia kushituka tu, vitu vishakuwa deja mbali.
Amen. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anabariki msekere. Mungu awabariki msekere yake. Mhubiri mmoja akasema, aseme quand le fondement de l'amour n'est pas posé, il ne peut y avoir gloire de Dieu. Kusudi utukufu wa Mungu uwe hapa, kuna mambo ambayo inahitajika sisi kushikilia. Ya kwanza ni kuacha dhambi, kuacha dhambi ya aina yote. Ya pili ni kutembea katika mapenzi ya Mungu, kumsikiliza Mungu. Kutembea katika upendo, l'amour. Na ndio Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utakuwa umepoa. Mahali ambako upendo umepoa hakuna utukufu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 13:1-3 inasema vile. Kuna mambo mengine ambayo yameondoa utukufu wa Mungu katika kanisa. Na mojawapo ya mambo yale, watu wamefanya neno la Mungu kama vile objet de commerce. Objet de commerce. Watumishi wa Mungu leo wengi wamedenatire huduma ya Mungu. Kuidenatire sababu ni kusema ya kwamba wameondoa thamani ya ile huduma ya Mungu, na wameifanya kuwa objet ya commerce. Commerce Mswahili ndio nini? Biashara. Inakuwa biashara, inakuwa mchuruzi. Kusudi ni kuombee, kitu cha kwanza leta pesa. Kusudi ni kutabirie, leta kwanza pesa. Uchuruzi. Gloire de Dieu inatoweka. Neema na karizma na vipawa mbalimbali vimewekwa kwa taifa la Mungu kupitia pesa. Na Français wanasema aseme une certaine somme exagérée. Na mko batemwe wenyewe mnajua habari vile zinatembea katika ulimwengu. Pengine wamepangia maombi hatua kwa hatua. Kuna ile ya 500 francs, kuna ile ya 10,000, kuna ile ya $100, kuna ile ya 10,000.
Kuko taarifa ya tatu ambayo ingine inaondoa utukufu wa Mungu ni rebellion. Rebellion, upinzani. Wakristo wengi kanisani wako na esprit ya rebellion, wako na esprit ya critique négative, wako na esprit ya murmure, manunguniko, wako na esprit ya calomnie. Calomnie ndio tunaita yeye Mswahili, uchoyo, eh? Calomnie, eh? Wivu, pende. Wengi wako vipi? Na wengi wako na ile envers wa serviteur ya Mungu, ba conducteur spirituel. Jalousie iko nyingi, wakiona unavala kakikwembe kako kapie, hata kako kazilipendwa, lakini kama ko tu propre kako bien, anaanza kuonea wivu, sababu kumoja hana hivi. Hata ile zilipendwa ya $5 naipiga, anawaza sasa ni spare, kamata tu photo itume mbali, wataona ni spare unavaa. Haleluya. Na wengine wanaanza nuna aseme ule kumbe nikasenge tuko nao. Lakini kwa sababu kalikuya na kwa utukufu wa Mungu, Mungu anajitukuza mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mtukufu sana, tumchapie makofi makubwa. Wapendwa wengi leo hawashinde tena kurespecte ma principe biblique ya respect. Tautologie lakini ina maana yake. Le principe biblique de respect. Heshima ni ya maana sana. Tujifunze kuheshimu, tujifunze kuheshimiana. Hata huyu mtoto mdogo mwenye kupita pale inafaa kumheshimu. Haleluya. Tunahitaji kuheshimiana. Wakati au nafasi ambako watu wanaheshimiana, kuna utukufu wa Mungu pale. Kuko utukufu wa Mungu pale. Heshima. Niko nasema mambo ambayo yanakonfirme kama utukufu wa Mungu haupo tena. Kwenye utukufu wa Mungu hawako, kuko esprit ya Kain. Unajua esprit ya Kain? Kaini. L'esprit de Caïn, esprit ya Kaini. Kama utukufu wa Mungu unakosekana ndani ya maisha ya mtoto wa Mungu, yule anakuwa anime na esprit ya Kaini, esprit ya uuaji. Anakuwa na esprit ya kuona wengine washindwe, anafurahi. Kufikisha miaka 20, miaka 30 hauyaolewa, yeye anafurahi, anasema kanakoma. Najua wanaanza kukuita nani? Shanga. Kwa Mungu hakuna washangaa. Haleluya. Kwa Mungu si wote tuko jeni. Tuondoe roho ile ya Kaini ndani ya maisha yetu. Tusifurahi tunapoona mwingine haendelee. Lengo ni kwamba tuone sisi wote tunaendelea mpaka tunafika mbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani tunatakiwa tumanifeste esprit ya amour, ya upendo, haiko ya fitina. Hapana.
Ya Mungu hawezi kuwa na roho ya Kaini, roho ya chuki. Mpaka kuwa na upendo ndani yetu. Hiyo ndiyo wapendwa, nitaka niwaambie kwamba tuko na Mungu anayejaa wema, na ni katika wema wake anadhihirisha utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mwema kwetu. Kile ambacho unahitaji kwake utakipata. Haidhuru uwe mtoto wa nani, haidhuru uwe mtoto wa zamu. Sentinelle ni kazi. Sentinelle ni kazi. Kwa sentinelle wenyewe wanapokea mshahara yenyewe inapita ya mwalimu. Haiko vile? Msiwaza sema ndio kufanya kuwa sentinelle ndio kazi ya chini sana. Bongo. Haleluya. Mungu ajidhihirishe kwetu kwa mwezi huu wa 8. Mungu aonyeshe utukufu wake kwako kwa mwezi huu wa 8. Mahali ambako unaishi Mungu atingize pale. Abuje. Vitu yako vyote vishakuwa static. Havitoki kwenye viko. Kwa hii uti, leo tuko le 3 août. Mungu avitingize. Asogee tena, asogeze tena, aongeze tena, ainue tena. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mtukufu. Kwa sababu Mungu yuko, anatenda mambo makubwa, anafanya. Ndio maana utangulize kwanza Mungu katika maisha yako. Akisha kuwa katika maisha yako basi. Na ndio maana anasema katika Mathayo aseme tafuteni kwanza. Cherchez d'abord le royaume des cieux. Ufalme wa mbinguni, na mengine yote mtazidishiwa baadaye. Sababu alishakuwa. Haleluya. Alafu ile ndiyo tutaomba Mungu aifanye kwa ajili yetu. Mungu aonekane kwamba Mungu mwenye utukufu, Mungu wetu mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Na ile mamlaka yake aidhihirishe kwa watoto wake. Ninawatakia mwezi wa 8 wa amani. Mwezi wa 8 wa baraka. Mwezi wa amani, wa mafanikio. Haleluya. Tuna imani kwamba mwezi huu wa 8 Mungu atatupatia vile vyote yenye tunahitaji. Hii mwezi wa 8 Mungu awapatie ba fiancé. Kama hayakuwa mwite iute 2025, Mungu akupe fiancé wa bien. Mwenye anaogopa Mungu, mwenye anatii Mungu. Haiko karongo hapana. Wale wenye wako na huzuni ute 2028 Mungu awajaze furaha. Manyumba zetu Mungu alete furaha. Mungu abadilishe mwa hii 2025 août, abadilishe situation ya crise yenye iko mvile yetu Mkongo. Aibadilishe. Iko ya ajabu. Mpaka tunaweza kosa hata cha kumi. Unaweza kosa cha kumi. Lakini tuulizane pia, eske unaikosa kweli cha kumi? Ianze kukosekana juu ya crise. Tunasema kwa jina la Yesu, ile pepo ya kutukosesha cha kumi itoweke. Si mnaona tulishamaliza simau. Mungu abariki wale wote wenyewe walitoa. Haleluya. Ukitaka kama tuko tunasifu, ukitaka kulala ulale yako tu. Jina la Bwana libarikiwe. Uruke pia, hautachefuka, hautakuwa na kitu kingine. Siku zijazo tutaweka sasa tapi. Bwana Yesu asifiwe. Tatia tapi ya mzuri sasa. Bien. Sababu nyumba ya Mungu inapaswa kwenye kwa utukufu wa Mungu kuko vya bien. Kuko transformation.
Mungu awabariki mwei wote 2028 2025, tafadhali awabariki wenyewe wako wanafanya makazi, zile kazi zifanikiwe. Katika utukufu wa Mungu kuko mafanikio. Ndio maana niliwaambia hakuna kuomba, hakuna distraction. Mungu aifanye kwa ajili yetu, Mungu aifanye kwa ajili yako, Mungu aifanye kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe watasafiri mwa hii ute, Mungu asafiri na wao. Utukufu wa Mungu watangulie kama vile ulitangulia taifa lake la Israeli. Wingu la Mungu liwafuniki. Unajua vile vile inakuwa katika wingu la Mungu, katika lile wingu. Oh, Bwana apewe sifa. Ukiangalia wana wa Israeli mwa ile karata hawakubadilisha nguo. Juu ya nini? Walikuwa wanafunikwa na wingu na utukufu, wingu la Mungu. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Wingu, tembee katika wingu la Mungu. Mungu awajaze furaha, lakini pamoja na ile, Mungu atusaidie kila yoyote yule ambaye angali anajisikia iko mbali na Mungu, amkaribie Mungu, ambie Mungu niko hapa. Usijitenge na utukufu wake. Ukijitenga na utukufu wa Mungu unapotea. Jitenge na utukufu wa Mungu unakufa. Presence ya Mungu ikiondoka kwako, mambo inaharibika. Lakini Mungu awe pamoja nasi sote, na atuchunge na atulinde, atuongoze, atuangazie nuru ya uso wake. Haleluya. Nataka kuomba Mungu. Tutaomba Mungu, tabia Mungu, Mungu naomba unisaidie niendelee katika utukufu wako. Kibaki katika utukufu wako, Mungu utaniepusha na kila tentative zote za adui shetani. Kwa nimezungukwa na wewe. Ile ndio tabia Mungu, na Mungu ataifanya kwako. Walio wagonjwa, utukufu wa Mungu wa uponyaji uwaguse. Uko wale wako, lakini mili wapi havitembei. Mungu aguse mili yenu. Haleluya. Wale wote wamekatishwa tamaa, Mungu ajidhihirishe katika maisha yao. Mungu awabariki na alibariki neno lake. Amen. Tutaomba Mungu, tusimame. Naambia Mungu, udhihirishe utukufu wako ndani yangu. Udhihirishe.